Ndipo akianza kufanya biashara itaenda. Kwani kwa sababu tayari nafasi yake ameshaipata. Vile vingine ni nyongeza. Si naongea na mtu? Kwa unakuwa ni mtu wa kujipotezea muda. Amua leo kukaa na Mungu kwa jina la Yesu.
Amina.
Amua leo. Lakini mtu ambaye Mungu amemwelekeza kipengele hicho cha biashara, chochote anachokigusa kinaenda. Sema amen. Aweza akafungua hapo genge hapo, akanunua genge ndizi za 20,000, akaweka hapo, akaweka hapo. Gari zinasimama, ananunua ndizi. Kesho mzigo 50,000, kesho kutwa 100,000, hata kesho kutwa 200,000. Baada ya hapo duka genge. Kwa nini? Kwa sababu yeye amepatia mahali pake. Maisha hatufananagi, kila mtu na neno lake. Kila mtu na vile ambavyo Mungu amemkusudia. Kila mtu na namna yake. Hivi tuangalie tu mfano, sema amen. Tuangalie mfano wa Nabii Samuel. Mfano wa nabii nani? Nabii Samuel. Mfano wa Nabii Samuel. Nabii Samuel amekuwa katika maadili ya kanisa, maadili ya hekaluni, maadili ya kulala hekaluni, maisha yake yote analala wapi? Hekaluni. Na baada ya hapo tunamwona Nabii Samuel amekuja kuwa nabii mkubwa ndani ya taifa. Nini kimemfanya awe nabii? Ni baada wazazi wake kutambua thamani yake iko wapi, wajibu wake uko wapi, kusudi lake liko wapi. Hilo ndio lilimfanya Samueli awe kuwa mfano wa manabii wakubwa ndani ya nini? Ya taifa. Isingetokea hivyo, Samueli hakusomea vitu vingi. Alichokisomea ni habari za Mungu. Sema amen. Kumuelewa Mungu, kukaa na Mungu, kuhudumia watu, kusaidia watu, kupokea watu, uadilifu, basi hekima, basi busara, basi ndio ambacho Mungu alimfundisha Samueli. Vingine hivi vyote vilienda kuwa nyongeza tu kwa Samueli. Hebu acha vingine vile nyongeza kwako, lakini kaa mahali pako.
Amen.
Kila mmoja na mahali pake. Ndio maana wazungu, nimeongea pale mwanzo mfano, nimesema wazungu wana tabia moja, wanamlea mtoto akiwa mdogo, anaangaliwa ana fani gani, kama ni mpira, chuo cha mpira. Nadanganya? Anakaa kambi huko ni kupiga tu mpira pa. Kuna clip moja nimecheka sana, sema wewe. Wameweka katoto ka Kiafrika na katoto ka Kizungu, sema amen. Katoto ka Kizungu kanalenga goli, kanapiga mpira, kanalenga goli, pa! Goli inaingia pa kwenye shimo. Pa! Katoto ka Kiafrika kametoka kameweka mpira hapo, katoto ka Kiafrika kamepiga mpira kameanguka kenyewe. Kwa nini? Kwa sababu hatuwafundishi watoto hayo maadili toka wakiwa wadogo. Mfunze mtoto vile alivyo toka utoto wake, vingine hivyo muongezee tu.
Amen.
Hebu piga makofi kwa Yesu aliye hai.
Amina.
Mtoto anashika maiki, anaomba nyumbani. Ba, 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 ba. Toka, toka. 1, 2, 3. Mbona mtoto wa ajabu huyu? Unaanza kelele, unatupigisha kelele ya maombi yako hapa. Wewe unamuua mtoto. Endelea kuichochea ile karama.
Amen.
Endelea kuichochea ile huduma.
Amen.
Tena muwaishe muongeshaji haraka, wahi kanisani, kwa sababu huyo ni mtumishi wa Bwana.
Yes. Yes.
Sio kuna mtu ananielewa vizuri? Jifunze hayo maisha. Elewa hayo maisha. Jifunze mtu kujielewa neno lako ni lipi. Usiingie kwenye neno la mwingine. Kila mtu ana neno lake vile ambavyo Mungu anamtaka awe. Kila mmoja. Angalia maisha ya Gideoni. Gideoni anamwambia wewe ni shujaa. Hebu soma. Soma.
Anasema
Anasema ndio.
malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe,
Akamtokea. Akamwambia, Bwana yu pamoja na wewe, e shujaa.
e shujaa. Gideoni akamwambia,
Mungu anakuwa pamoja na mtu kama mtu amejielewa inabidi afanye nini kwa wakati wake. Mungu awe pamoja na mtu nje ya kusudi lake, anakuwa pamoja na mtu kwenye kusudi lake. Ukipatia kusudi, Mungu anakuwa sambamba na wewe. Ukikosea kusudi, utalaumu, utashika na wachawi, utashika mjomba mchawi, mkisha Kwenye mtu aliyejipatia hakunaga uchawi. Kwenye mtu aliyejipatia hakunaga vifungo. Kwenye mtu aliyejipatia hata kufunga leo, kesho unafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Yaani ukijipatia hakuna uchawi kwa mtu aliyejipatia. Yaani shida unakuwa na vikwazo kwa sababu bado hujajipatia, bado hujajielewa ni nani unafanya nini. Kwenye nafasi yako Mungu anakupa uwezo. Uwezo wa kukabiliana na matatizo, uwezo wa kukabiliana na vipingamizi, uwezo wa kukabiliana na vita ambayo inakukabili kwenye kitu unachokifanya. Mungu anakupatia, inakuwa iko ndani ya uwezo wako. Kwa sababu gani? Umejipatia. Upo nje. Mwambie mwenzako tulia. Mwambie usiwe na pressure. Mwambie wewe ni mtu mkubwa. Hebu mwangalie usoni, mwambie wewe ni mtu mkubwa bwana. Mwambie acha kuwa na pressure. Mwambie acha kubahatisha. Mwambie ni jitu la Bwana. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina.
Malaika wa Bwana akamwambiaje? Bwana yu pamoja na wewe, e shujaa. Gideoni ndipo anakuja kujibu, mimi ni shujaa. Alikuwa anaishi maisha ya uoga, hofu, mashaka. Kama tulivyojifunza Ijumaa, tukasema hofu ni mlango wa shetani kwa ajili ya kukuangusha na kukuangamiza. Anasemaje?
Akamwambia, E Bwana wangu,
Gideon akamwambia malaika. Yaani Gideon analijibu neno. Amen. Analijibu neno. Anasema wewe Bwana wangu.
ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
Ikiwa Bwana yuko pamoja na sisi,
mbona mambo haya yote yametupata?
mbona ya mambo yote yanatupata?
Yako wapi matendo
Yako wapi matendo makuu tuliyohadithiwa na baba zetu?
yake? Yako wapi matendo yake ya ajabu walioyatuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Ndio. Ndio. Wakisema, je, haya mambo yamekupata ni kwa sababu wewe hujitambui. Mungu wala hahusiki. Umefanya kitu ambacho Mungu hajakuambia ukifanye. Kila ambacho Mungu amekuambia ukifanye umekikataa. Kila ambacho Mungu amekupa ukifanye unakikwepa. Kila ambacho Mungu amekuambia ukifanye unakikimbia. Kila ambacho Mungu amekuambia ukifanye unakaa mbali nacho. Kila ambacho Mungu amekuambia usikifanye kiwe cha nyongeza ndicho wewe unaenda kufanya ukifanya. Unajitengenezea vita mwenyewe. Anasema yatafuteni mapenzi ya Mungu kwanza, hayo mengine mtazidishiwa. Kwa wewe unahangaika na yale ya kuzidishiwa, alafu yale yaliyo mapenzi ya Mungu ndio unayakimbia, unayakwepa. Yale ambayo kwa yao ya ziada ndio unahangaika nayo. Kuna nini vizuri? Unahangaika na ziada baada ya kuhangaikia mapenzi ya Bwana. Hebu leo anza kuhangaikia mapenzi ya Bwana katika maisha yako.
Amen. Amen.
Ukianza kuhangaikia mapenzi ya Bwana, Bwana ataanza kulinda vyanzo vya kipato vyako. Bwana ataanza kulinda afya yako. Bwana ataanza kulinda uzao wako. Kwa sababu umeacha mapenzi ya Mungu ya usiku.
Amen.
Wengi mnahangaikia mapenzi yenu binafsi, mtachoka. Acha mambo mengine yaende, lakini mambo ya Mungu usiache yaende. Ng'ang'ania nayo. Hayo mengine yote unayoyatamani yatakuja kwa wakati wake. Yote yatakuja kwa wakati wake. Yote. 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 Ukishajipata, Mungu amekupa namna wewe ya kuishi, umejielewa, ndipo Mungu atakupa na kupanuka zaidi. Sema amen. Atakwambia angalia na lile mwanangu ni zawadi yako. Angalia na lile mwanangu ni zawadi yako. Angalia na lile utalifanya. Angalia na lile utalifanya. Watumishi wa Mungu hatuzuiliwi kufanya biashara. Sema amen. Hatuzuiliwi kuwa na migodi ya dhahabu. Hatuzuiliwi kuwa na machimbo. Hatuzuiliwi kuwa na misitu ya miti. Hatuzuiliwi kuwa na maboti ya uvuvi baharini. Hatuzuiliwi kuwa na makampuni. Hatuzuiliwi. Sema amen. Ila tunachozuiliwa ni kuyaona hayo ni kipaumbele.
Hapana, utasema baba amewahi kusema. Hivyo ni vitu ambavyo tunazidishiwa. Usije ukashangaa baba na kampuni fulani, usije ukashangaa. Nakwambia ukweli. Amesema mwanangu juzi Christopher anasema msije mkaja kuniita mimi Freemason. Msije mkasema mimi Freemason baadaye, si ndio? Ni jana, ni juzi. Ni juzi. Usije ukashangaa ukamwita mtu Freemason, hujui alikotoka. Acha mtu leo aliishi neno, lile neno limtengenezee njia, limtengenezee uelekeo. Hasa kishaupata uelekeo, msije mkamsema mtu vibaya.
Amen.
Sinaongea na mtu. Maana watu hamchelewagi, sema amen. Mtu akishajipata mahali pake, akishajielewa, sema amen. Akianza kupiga hatua, wengi mnaanzaga kama ya kale. Kuna binti yangu mmoja alijenga kwenye umri mdogo, sema amen. Watu wakaanza kusema malaya anajiuza, nikawaambia kajiuzeni na nyinyi mjenge. Sema amen. Kajiuzeni na nyinyi mjenge. Kama malaya ndo anajenga basi sawa. Amen. Nikamwambia binti wewe, kwa maana Yesu wako, binti wa watu, akikaa anaangalia baba ana shida gani? Baba ana uhitaji gani? Baba anapungukiwa nini? Baba, yani binti wa watu mpaka muda mwingine kama ni baba unamuonea huruma. Yaani unakaa chini unakaa unafikiria unasema huyu binti huyu sasa vitu vyake vitaenda kweli huyu? Amen. Yaani kwa akili, unajua kuna akili ya kibinadamu na kuingia. Unajua mimi ni binadamu na mimi. Unajua kuna akili ya kibinadamu nasema huyu binti, mbona utafikiri kile kitu ananipa mimi? Kumbe anipi mimi, anampa ni Bwana. Alafu anajua agano aliloingia na Bwana wake.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Baada ya hapo nikashangaa mambo yake yanaenda tu, yanaenda tu. Akajenga nyumba mbili za kupangisha. Watu wa kanisani wakaanza kama malaya aka. Malaya wewe. Sema amen. Unajua kuna watu wengine hawana akili. Inabidi watiwe nini? Akili. Mtu akishajitambua baraka zake zilipo, hauwezi kumkamata, huwezi kumshika, huwezi kumzuia, harogeki, hafungiki. Si naongea na mtu?
Amen.
Gideon anasema ikiwa mimi ni shujaa, haya mambo yote mabaya yametupata, yako wapi matendo makuu ambayo baba zetu wametuhadisia? Shida sio matendo makuu ambayo baba zenu waliwahadisia. Shida ni wewe Gideon ujitambue, unafanya kazi ambayo sio za kwako. Maana yake unawafanya wengine waende, wewe hautaenda, kwa sababu mahali ambapo Mungu alikusudia kuona hakuoni. Hebu mshtue mwenzako, mpige bega, mwambie shtuka wewe. Sinaongea na mtu? Mwambie shtuka, jielewe. Mwambie jielewe ndani ya kanisa wewe ni nani? Inabidi ufanye nini? Mungu amekusudia nini? Mwambie mengine unayofanya yafanye kwa bidii kweli, lakini tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni yapi kwako. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni yapi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Hebu endelea kidogo hapo.
Amina. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu.
Bwana akamtazama akasema, nenda kwa uwezo wako huu. Kila mmoja na uwezo wa kiungu ndani yake. Huo uweza unazalishwa na neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linamfanya mtu awe na uwezo. Mahali ambapo palikuwa hapawezekaniki panaanza kuwezekanika kwa sababu ya lile neno liingia ndani yake, linamtia nguvu. Neno lina tabia ya kubadilika ndani ya mtu, linamtengenezea uungu. Yaani binadamu anakuwa na roho ya uungu ndani yake, anafanya vitu kwa urahisi na uwepesi kiasi cha kwamba mwingine hawezi kufanya na jambo kama hilo. Nimewahi kuzungumza kipindi fulani nikasema, mtu yoyote ambaye amekaa kwenye kusudi, utendaji kazi wake anafanya kazi kiurahisi, atumii ugumu, anaona wepesi katika utendaji kazi wake. Mtu ambaye amejikosea, anachokifanya anatumia nguvu kubwa. Yaani akija hapa mtu kuhubiri ambaye sio kazi yake, utaona. Utaona tu. Ataanza kwa jina la Yesu. Pokea. Hey! Amen. Hey! Akifanya tu hivyo, mapigo ya moyo yanaanza kwenda kasi. Kwa sababu anatumia nguvu kubwa, si kitu chake. Mtu anajiuliza, mtumishi Elija anaweza kuomba wiki nzima bila kupumzika, miezi bila kupumzika, anaomba kila siku. Hatusikii sauti kukwama, hatusikii sauti kukoroma, hapana, ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo Ambacho mimi yani nimejipatia mahali pangu. Yaani ndio maana wewe ukifanya kazi zako unaona muda mwingine unatumia nguvu kubwa, nguvu kubwa, unachoka, unakuwa ni dhaifu. Kwa sababu gani? Unafanya kitu ambacho sio cha kwako. Nipeleke mimi kalime. Jamani, hakuna ambacho mimi ni mbovu kama kulima. Yaani mimi nikilima hapo hadi hapo nimechoka. Niko hoi. Nipeleke kuhubiri. Na hubiri mpaka saa 12. Utachoka wewe. Si hapo unanipata vizuri? Hapo unanielewa vizuri? Yaani ukitaka mimi uniue mama zangu, nipe kaploti ka kulima. Mimi niambie kafuge kachunge ng'ombe porini. Naenda kuchunga masaa. Naenda kakaa huko msituni na mang'ombe mpaka yaani nafurahia kuchunga. Tena naziangalia imeenda wapi ng'ombe ya mapembe mapembe iko wapi? Ndio kitu changu. Ukiniambia mimi nilime unaniua. Mapigo ya moyo yanaenda hivi. Hivi. Nikupe uhubiri. Au nikupe tu uombe. Amen. Nikupe tu uombe ni saa hapa. Utasikia kama mtu anataka kuchomoa roho yako. Uongo kweli? Kwa sababu itakuwa karibu ukafanya biashara, leta sadaka hapa. Njoo mwabudu Mungu na sadaka yako. Itakiwa uende kule ukafanye kazi ofisini, ulete sadaka hapa. Leta fungu la 10 hapa. Kila mmoja Mungu amempa cha kwake na uwezo wa utendaji na kuwa ndani ya kile ambacho Mungu amemkusudia mtu kukifanya. Mtu ananielewa mtu hapa? Usige maisha yaimwi. Jipatie mahali pako, alafu anza kuiga vitu vingine za kwa ajili ya kuongeza mahali pako. Ipo ina ndio maana kazi zako ukizifanya zinakuwa muda mwingine nyepesi, lakini ukifanya kazi zingine ngumu, alafu mlete mtu ambaye ndio kazi yake. Sema wewe hata kama sio karama yako kucheza mpira, wakuletea mpira piga daladala,
Amen.
ili uelewe sio kitu chako. Kaa shangaa mpira unaenda tu. Unatamani ukae hapa hapa ukae. Unajifunza siku zote wala haiwezekani. Mwenzako toka katoto kana shika tu mpira pa ka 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 huko. Nini? Ni kitu chake. Wewe kitu chako ni kipi? Ni kipi? Ndio maana wazungu wanaweza akaanza kufanya labda utafiti wa jambo fulani, anakufa na mwachia na mwingine anaendelea, kwa sababu ameshajigundua hiki kitu lazima nikifikishe sehemu. Lakini wewe leo tunakuta huko kule, kesho kule, kesho kule, kesho kule, basi tupaone mahali pako. Kuna wengine mnapaacha mahali penu, mnavamia mahali pa wenzenu. Unakuta mambo hayaendi kuliko vamia, unasema ah, yule mchawi. Sio mchawi, wewe ndio umeingilia kazi ambayo sio ya kwako. Gideon anasema haya mambo yasingetupata sisi kama kweli Mungu angekuwa pamoja na sisi. Malaika anamwambia hapana, Gideoni, nenda kwa uwezo wako huu. Kila mmoja na uwezo ndani yake. Hebu amsha uwezo wako mwanangu, amsha uwezo wako kanisa.
Amen.
Maliza Ibrania 4. Ibrania 4. Mpaka 11. Anza 1 mpaka 11. Upo nje. Mwambie mwenzako tulia. Mwambie usiwe na pressure. Mwambie wewe ni mtu mkubwa. Hebu mwangalie usoni, mwambie wewe ni mtu mkubwa bwana. Mwambie acha kuwa na pressure. Mwambie acha kubahatisha. Mwambie ni jitu la Bwana. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina.
Malaika wa Bwana kamwambieje? Bwana yu pamoja na wewe, e shujaa. Gideoni ndipo anakuja kujibu, mimi ni shujaa. Alikuwa anaishi maisha ya uoga, hofu, mashaka. Kama tulivyojifunza Ijumaa, tukasema hofu ni mlango wa shetani kwa ajili ya kukuangusha na kukuangamiza. Anasemaje?
Akamwambia, E Bwana wangu,
Gideon akamwambia malaika. Yaani Gideon analijibu neno. Amen. Analijibu neno. Anasema wewe Bwana wangu.
ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
Ikiwa Bwana yuko pamoja na sisi,
mbona mambo haya yote yametupata?
mbona ya mambo yote yanatupata?
Yako wapi matendo
Yako wapi matendo makuu tuliyohadithiwa na baba zetu?
yake? Yako wapi matendo yake ya ajabu walioyatuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana Aliyetuleta huku kutoka Misri?
Ndio. Ndio. Wakisema, je, Haya mambo yamekupata ni kwa sababu wewe hujitambui. Mungu wala hahusiki. Umefanya kitu ambacho Mungu hajakuambia ukifanye. Kila ambacho Mungu amekuambia ukifanye umekikataa. Kila ambacho Mungu amekupa ukifanye unakikwepa. Kila ambacho Mungu amekuambia ukifanye unakikimbia. Kila ambacho Mungu amekuambia ukifanye unakaa mbali nacho. Kila ambacho Mungu amekuambia usikifanye kiwe cha nyongeza ndicho wewe unaenda kufanya ukifanya. Unajitengenezea vita mwenyewe. Anasema yatafuteni mapenzi ya Mungu kwanza, hayo mengine mtazidishiwa. Kwa wewe unahangaika na yale ya kuzidishiwa, alafu yale yaliyo mapenzi ya Mungu ndio unayakimbia, unayakwepa. Yale ambayo kwa yawe ya ziada ndio unahangaika nayo. Unanielewa vizuri? Unahangaika na ziada baada ya kuhangaikia mapenzi ya Bwana. Hebu leo anza kuhangaikia mapenzi ya Bwana katika maisha yako.
Amen. Amen.
Ukianza kuhangaikia mapenzi ya Bwana, Bwana ataanza kulinda vyanzo vya kipato vyako. Bwana ataanza kulinda afya yako. Bwana ataanza kulinda uzao wako, kwa sababu umeacha mapenzi ya Mungu ya usike.
Amen.
Wengi mnahangaikia mapenzi yenu binafsi, mtachoka. Acha mambo mengine yaende, lakini mambo ya Mungu usiache yaende. Ng'ang'ania nayo. Hayo mengine yote unayoyatamani yatakuja kwa wakati wake. Yote yatakuja kwa wakati wake. Yote. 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 Ukishajipata, Mungu amekupa namna wewe ya kuishi, umejielewa, ndipo Mungu atakupa na kupanuka zaidi. Sema amen. Atakwambia angalia na lile mwanangu ni zawadi yako. Angalia na lile mwanangu ni zawadi yako. Angalia na lile utalifanya. Angalia na lile utalifanya. Watumishi wa Mungu hatuzuiliwi kufanya biashara. Sema amen. Hatuzuiliwi kuwa na migodi ya dhahabu. Hatuzuiliwi kuwa na machimbo. Hatuzuiliwi kuwa na misitu ya miti. Hatuzuiliwi kuwa na maboti ya uvuvi baharini. Hatuzuiliwi kuwa na makampuni. Hatuzuiliwi. Sema amen. Ila tunachozuiliwa ni kuyaona hayo ni kipaumbele kuliko kazi ya nani? Ya Mungu. Mungu anataka kwanza kazi yake iwe kipaumbele, neno lake liwe kipaumbele, hayo mengineyo tunazidishiwa.
Amen.
Usikashangaa baadaye unasikia Apostle Eric ana mgodi wa madini. Usikashangaa, nakupa tu hiyo angalizo. Usikashangaa. Usikashangaa nakwambia Apostle Eric ana mgodi wa madini. Usikashangaa. Yaani kwako sije kuwa neno jipya. Hapana, utasema baba mai kusema. Hivyo ni vitu ambavyo tunazidishiwa. Usikashangaa baba na kampuni fulani, usije ukashangaa. Nakwambia ukweli. Amesema mwanangu juzi Christopher anasema msije mkaja kuniita mimi Freemason. Msije mkasema mimi Freemason baadaye, si ndio? Ni jana, ni juzi. Ni juzi. Usije ukashangaa kumuita mtu Freemason, hujui alikotoka. Acha mtu leo aliishi neno, lile neno limtengenezee njia, limtengenezee uelekeo. Hasa kishaupata uelekeo, msije mkamsema mtu vibaya.
Amen.
Sinaongea na mtu. Maana watu hamchelewangi, sema amen. Mtu akishajipata mahali pake, akishajielewa, sema amen. Akianza kupiga hatua, wengi mnaanzaga kamara ya kale. Kuna binti yangu mmoja alijenga kwenye umri mdogo, sema amen. Watu wakaanza kusema malaya anajiuza. Nikawaambia kajiuzeni na nyinyi mjenge. Sema amen. Kajiuzeni na nyinyi mjenge. Kama malaya ndo anajenga basi sawa. Amen. Nikamwambia binti wewe, kwa maana Yesu wako, binti wa watu, akikaa anaangalia baba ana shida gani? Baba ana uhitaji gani? Baba anapungukiwa nini? Baba, yani binti wa watu mpaka muda mwingine kama ni baba unamuonea huruma. Yaani unakaa chini unakaa unafikiria unasema huyu binti huyu sasa vitu vyake vitaenda kweli huyu?
Akishajitambua baraka zake zilipo, hauwezi kumkamata, huwezi kumshika, huwezi kumzuia, harogeki, hafungiki. Sinaongea na mtu?
Amen.
Gideon anasema ikiwa mimi ni shujaa, haya mambo yote mabaya yametupata, yako wapi matendo makuu ambayo baba zetu ametuhadisia? Shida sio matendo makuu ambayo baba zenu waliwahadisia. Shida ni wewe Gideon ujitambue, unafanya kazi ambayo sio za kwako. Maana yake unawafanya wengine waende, wewe hautaenda, kwa sababu mahali ambapo Mungu alikusudia kuona hakuoni. Hebu mshtue mwenzako, mpige bega, mwambie shtuka wewe. Sinaongea na mtu? Mwambie shtuka, jielewe. Mwambie jielewe ndani ya kanisa wewe ni nani? Inabidi ufanye nini? Mungu amekusudia nini? Mwambie mengine unayofanya yafanye kwa bidii kweli, lakini tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni yapi kwako. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni yapi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Hebu endelea kidogo hapo.
Amina. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu.
Bwana akamtazama akasema, nenda kwa uwezo wako huu. Kila mmoja na uwezo wa kiungu ndani yake. Huo uweza unazalishwa na neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linamfanya mtu awe na uwezo. Mahali ambapo palikuwa hapawezekaniki panaanza kuwezekanika kwa sababu ya lile neno liingia ndani yake, linamtia nguvu. Neno lina tabia ya kubadilika ndani ya mtu, linamtengenezea uungu. Yaani binadamu anakuwa na roho ya uungu ndani yake, anafanya vitu kwa urahisi na uwepesi kiasi cha kwamba mwingine hawezi kufanya na jambo kama hilo. Nimewahi kuzungumza kipindi fulani nikasema, mtu yoyote ambaye amekaa kwenye kusudi, utendaji kazi wake anafanya kazi kiurahisi, atumii ugumu, anaona wepesi katika utendaji kazi wake. Mtu ambaye amejikosea, anachokifanya anatumia nguvu kubwa. Yaani akija hapa mtu kuhubiri ambaye sio kazi yake, utaona. Utaona tu. Ataanza kwa jina la Yesu. Pokea. Hey! Amen. Hey! Akifanya tu hivyo, mapigo ya moyo yanaanza kwenda kasi. Kwa sababu anatumia nguvu kubwa, si kitu chake. Mtu anajiuliza, mtumishi Elija anaweza kuomba wiki nzima bila kupumzika, miezi bila kupumzika, anaomba kila siku. Hatusikii sauti kukwama, hatusikii sauti kukoroma, hapana, ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu. Situmii nguvu katika hicho. Ni kitu ambacho mimi nimejipatia mahali pangu. Yaani ndio maana wewe ukifanya kazi zako unaona muda mwingine unatumia nguvu kubwa, nguvu kubwa, unachoka, unakuwa ni dhaifu. Kwa sababu gani? Unafanya kitu ambacho sio cha kwako. Nipeleke mimi kalime. Jamani, hakuna ambacho mimi ni mbovu kama kulima. Yaani mimi nikilima hapo hadi hapo nimechoka. Niko hoi. Nipeleke kuhubiri. Na hubiri mpaka saa 12. Utachoka wewe. Si hapo unanipata vizuri? Hapo unanielewa vizuri? Yaani ukitaka mimi uniue mama zangu, nipe kaploti ka kulima. Mimi niambie kafuge kachunge ng'ombe porini. Naenda kuchunga masaa. Naenda kakaa huko msituni na mang'ombe mpaka yaani nafurahia kuchunga. Tena naziangalia imeenda wapi ng'ombe ya mapembe mapembe iko wapi? Ndio kitu changu. Ukiniambia mimi nilime unaniua. Mapigo ya moyo yanaenda hivi. Hivi. Nikupe wewe uhubiri. Au nikupe tu uombe. Amen. Nikupe tu uombe ni saa hapa. Utasikia kama mtu anataka kuchomoa roho yako. Uongo kweli? Kwa sababu itakuwa karibu ukafanya biashara, leta sadaka hapa. Njoo mwabudu Mungu na sadaka yako. Itakiwa uende kule ukafanye kazi ofisini, ulete sadaka hapa. Leta fungu la 10 hapa. Kila mmoja Mungu amempa cha kwake na uwezo wa utendaji na kuwa ndani ya kile ambacho Mungu amemkusudia mtu kukifanya.
Amen.
Mtu ananielewa mtu hapa? Usiige maisha yaigwi. Jipatie mahali pako, alafu anza kuiga vitu vingine za kwa ajili ya kuongeza mahali pako. Ipo ina, ndio maana kazi zako ukizifanya zinakuwa muda mwingine nyepesi, lakini ukifanya kazi zingine ngumu, alafu mlete mtu ambaye ndio kazi yake. Sema wewe, hata kama sio karama yako kucheza mpira, wakuletea mpira piga daladala, ili uelewe sio kitu chako.
Amen.
Kaa shangaa mpira unaenda kule. Unatamani ukae hapa hapa ukae. Unajifunza siku zote wala haiwezekani. Mwenzako toka katoto kana shika tu mpira pa ka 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 huko. Nini?
Chake. Wewe kitu chako ni kipi? Ni kipi? Ndio maana wazungu wanaweza akaanza kufanya labda utafiti wa jambo fulani, anakufa na mwachia na mwingine anaendelea, kwa sababu ameshajigundua hiki kitu lazima nikifikishe sehemu. Lakini wewe leo tunakuta huko kule, kesho kule, kesho kule, kesho kule, basi tupaone mahali pako. Kuna wengine mnapaacha mahali penu, mnavamia mahali pa wenzenu. Unakuta mambo hayaendi kuliko vamia, unasema ah, yule mchawi. Sio mchawi, wewe ndio umeingilia kazi ambayo sio ya kwako. Gideon anasema haya mambo nisingetupata sisi kama kweli Mungu angekuwa pamoja na sisi. Malaika anamwambia hapana, Gideon, nenda kwa uwezo wako huu. Kila mmoja na uwezo ndani yake. Hebu amsha uwezo wako mwanangu, amsha uwezo wako kanisa.
Amen.
Maliza Ibrania 4. Ibrania 4 mpaka 11. Anza 1 mpaka 11.
Waibrania sura ya 4 mstari wa 11 anasema,
Ibrania sura ya 4. Ndio.
mstari wa 11 anasema, basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile,
Anasema basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba
katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo.
asije tufanye bidii tuingie katika raha ambayo ni Yesu Kristo, ni neno la Mungu. Tufanye bidii kila mmoja, endelee, asiwepo mtu ambaye atakuja kuanguka kwa mfano ule wa uasi.
Amen.
Mtu anayefanya tofauti na neno la Mungu ni muasi.
Amen.
Anaenda kinyume na neno la Mungu ni muasi. Anaenda kinyume na maagizo ya Mungu ni muasi. Anaenda kinyume na mipango ya Mungu ni muasi. Mwambie mwenzako siwe muasi.
Sio muasi.
Endelea.
Anasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote.
Anasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali. Anasema neno la Mungu ndio lina uhai. Maana kinachofanya mambo yako yawe hai ni neno la Mungu ndani yako.
Amen.
Neno la Mungu ndani yako li hai. Umesikia? Kinachofanya mtu awe na nguvu ni pale ambapo yuko ndani ya neno la Mungu katika mambo anayofanya. Kinachofanya mtu awe dhaifu ni pale ambapo yuko nje ya neno la Mungu. Neno la Mungu linakutia nguvu mahali ambapo hukustahili kuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Anasemaje?
Tena lina ukali
Tena lina ukali kuliko upanga
kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili.
Nisikiliza, hakuna vitu vizuri kwenye maisha kama kuliishi neno. Unapoliishi neno, unatembea sawasawa na neno la Mungu linavyokutaka uwe. Na ndio maana Yesu Kristo, sema wewe, alipokuwa anajaribiwa na shetani, kilichomfanya shetani ashinde halikuwa maombi mengi ya Yesu. Naomba nielewe vizuri. Sio kama maombi mengi hayafai, lakini yanaweza sifai kwa mtu ambaye anaomba afu hana neno ndani yake. Kwa sababu anaomba si kwa kubahatisha. Utasikia tu, Baba katika jina la Yesu, wewe ni Baba katika jina la Yesu, naomba nipatie hela, hela, hela Baba, naziita hela za mashariki, za magharibi, za kusini, za kaskazini, naziita Baba. Kwa sababu hajui namna ya kuliishi neno la. Kwa hiyo anaomba maombi ya fujo, ya kukurupuka. Lakini aliye na neno la Mungu ndani yake anaomba kwa neno. Utasikia, Baba katika jina la Yesu, umesema ombeni nanyi mtapewa. Nami nakuja mbele zako, naomba Bwana Yesu nipatie afya njema, nipatie uchumi. Haya ni maombi yangu kwako. Unajua Bwana Yesu, umesema sifanya kazi na asile, nami nina kabiashara kangu pale, nibariki kwa kazi yangu ya mikono na kusindo mtakatifu. Najua Bwana nimekuwa mwaminifu kwako katika kazi ninayoifanya, siibagi fungu la 10, natoaga. Sasa kaisi ka fungu la 10 kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, na bomoa, na bomoa. Sema bomoa, bomoa unavyoweza wewe, lakini chuma ulete liko pale pale.
Akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako bure. Shetani kimya, hana jeuri, kwa sababu shetani andika amepewa kupiga vita neno, hajapewa kupiga vita mtu, kupiga vita neno. Ugomvi wa shetani na mtu ni neno. Ugomvi, ndio maana muda mwingine ukitaka kulifanya neno unashika moyo wako unaenda mbio. Kunakuwa na uadui kati yako wewe kulitekeleza lile neno na kuto kulitekeleza, kwa sababu shetani hataki utekeleze neno, anataka uliasi neno. Ugomvi wake mkubwa shetani ni neno, na ndio maana Yesu akamjibu kwa neno, akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako bure. Akamtazama tena akaona ana njaa, akasema amuru ili jiwe ili iwe mkate. Sema amen. Yesu anajua neno, anasema imeandikwa. Sikia neno, imeandikwa, hatutaishi kwa nini? Kwa mkate, bali kwa nini? Kwa neno la uzima. Sasa wewe unaomba hauna maarifa, unaomba hauna ufahamu, unafanya mambo hauna maarifa. Katika hayo unayofanya, angalia, ili biashara yangu iinuke, ni neno gani linanisapoti biashara kuinuka? Ili ndoa yangu idumu, ni neno gani linanisapoti ndoa yangu idumu? Ili mahusiano yangu yadumu, ni neno gani linasapoti mahusiano yangu yadumu? Ili kazi yangu idumu, ni neno gani linasapoti kazi yangu idumu?
Amen.
Yaishiayo. Unapokuwa ulifahamu neno, ulielewi neno, ndo shida inaanziaga hapo, ndo ugumu unaanziaga hapo, ndo matatizo yanaanziaga hapo. Kuna mtu ananielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Neno, kila mtu ana neno lake, kitu anachokifanya, jambo analofanya. Kila mmoja ana neno na support mahali hapo. Ila tafuta kusoma Bible, kuwa na muda wa kutafakari Biblia, kuwa na muda wa kutafakari Mungu, kuwa na muda wa kukaa faragha. Umekaa uweponi kwa Mungu, hauna simu umeweka pembeni, hauna jambo lolote. Kama ni simu, washa kama muziki kako unasikiliza wimbo wako wa kuabudu. Umekaa uweponi mwa Bwana, umesoma Bible, unatafakari matendo makuu ya Mungu. Ndani ya kutafakari matendo makuu ya Mungu, Mungu atakuonyesha uelekeo wa maisha yako. Sema amen. Anasema ndio
Tena la choma hata kuzigawanya nafsi za roho.
tena la choma hata kuzigawanya nafsi. Kinachofanya mtu awe tofauti ni neno la Mungu ndani yake. Kinachofanya mtu abadilike kitabia ni neno la Mungu ndani yake. Sema amen. Kinachofanya mtu apige hatua ni neno la Mungu